Miongoni mwa agizo ambalo amelitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla katika wiki hii ni kuhusiana na swala zima la mkoa wa Dar es Salaam ama viongozi wa usalama wa Dar es Salaam kuhakikisha swala zima la wizi wa vipuri vya magari unadhibitiwa pamoja na wizi mbalimbali ambao umeibuka kwa siku za hivi karibuni katika jiji hili la Dar es Salaam. Na siku ya leo Oktoba 1 mwaka 2021, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na swala zima la usalama katika jiji hili la Dar es Salaam, na takribani watu 76 wamekamatwa kwa tuhuma za makosa mbalimbali ya wizi ikiwemo wizi wa vipuri vya magari. Naitwa Hamisi Mguta, endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na mitandao yake mbalimbali. Nyuma ya kamera yupo Salum Mwenye Mkuu.
Tumekuwa na operesheni mbalimbali zinazohusiana na watu wanaojihusisha na vitendo vya kihalifu tangu tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2021 mpaka tarehe ya jana, kwa maana tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2021. Watuhumiwa 76 wenye makosa mbalimbali kama yale ya wizi wa magari, lakini pia wale wanaoshiriki katika kuiba vifaa mbalimbali kwenye magari mbalimbali, matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani mapanga au visu, lakini matukio ya uporaji wa mikoba kwa wanaume au wanawake wanapokuwa wanatembea, na matukio ya uvunjaji. Jumla yao watuhumiwa 76 wamekamatwa. Na baada ya mahojiano na uchunguzi kwa kina, baadhi ya vifaa vilivyoibwa kwenye magari mbalimbali ya watu mbalimbali vimekamatwa, lakini pia watu wanaoshiriki kuvinunua vifaa hivyo, yani watu wenye maduka na watu wengine, kundi moja linaiba na kundi lingine linanunua kwa ajili ya kuuza. Watu zaidi ya 24 kwenye eneo hilo wamekamatwa. Wapo pia watu wenye maduka ya vipuri vya magari wapatao 5, wana leseni za kuuza vipuri vya magari, lakini pia wanafanya biashara nyingine isiyo halali. Watuhumiwa wote hawa wanaendelea kuhojiwa kwa kina na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Maofisa na askari wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wametangaza, nadhani msamiati mzuri ni kiama, dhidi ya wezi wa magari, lakini hawa watu wanaonunua vifaa vya magari, lakini wote wanaojihusisha na biashara hii ambayo inaonekana kuwa kero kwa wananchi. Tutatumia kila jitihada na kila mbinu kuhakikisha kwamba hatua za kisheria kwa watu wote wanaoshiriki kwenye vitendo hivi vya kihalifu wanakamatwa, lakini pia wanafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Tunawaomba wananchi wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao kuendeleza mifumo ya kutoa taarifa sahihi zinazohusiana na viashiria vya vitendo vya kihalifu, na sisi taarifa zile kama ambavyo tumeahidi tutazitunza, tutazifanyia kazi kwa haraka, na matokeo ya taarifa zile ni kuhakikisha kwamba wahalifu hawapati nafasi ya kutamba na kufanya wanavyotaka, ila tutataka mifumo yetu ya kisheria ifanye kazi na swala la amani na utulivu katika kanda ya Dar es Salaam liendelee.